Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante ni kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Mfalme wa wafalme, ninakuinua ni kwa ajili ya kila mmoja tunapoenda kushiriki neno lako. Naomba Bwana wa majeshi ukapate kunena na mioyo yetu. Nabariki wote walio katika taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya, mfalme, wote ni mikononi mwako. Asante kwa ajili ya neno lako tunapoenda kushiriki. Bwana ukanitumia kama chombo. Nabariki Bwana wa majeshi neno lako liwe la baraka na likafungue mtu siku ya leo. Katika jina la Yesu naomba na hata nakuamini. Sema amina. Na thank you so much for joining in wherever you are watching. My name is Apostle Daniel GM na ninatumikia kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Kwa neema zake ametupatia uwezo huo wa kumtumikia. Basi nawakaribisha wote na ujisikie kwamba uko mahali ambapo panafaa. Those people who is watching me all over the world, God bless you so much for joining in. I'm Apostle Daniel GM. So you are highly welcome. Invite your friend as we share the word of God, and I know that God will bless you in Jesus' name. Wapendwa wale ambao ni Waswahili, wale wazungu nilisema kwamba wao waulize wale Wakenya wako huko wawaambie ninahubiringi nini. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri na mtu mmoja kutoka South Africa akaendea mmoja, sijui alipata wapi huyu Mkenya, akamuuliza, na huyu pastor anahubiringi juu ya nini? Hii message ni juu ya nini? Akamtranslatea vile nilikuwa nahubiri, akanipigia simu huyo mzungu, wale wa South Africa. Aliponipigia simu akaniambia, "Man of God, nilikuwa nasikia ukihubiri." Nikafikiria ni yeye, nikamuuliza, ulisikiaje mambo ya Kiswahili? Akaniambia nilitafuta Mkenya akanitranslatea. So that's why ninahubiri hivyo, maana ninajua Mungu ananisaidia na kila mmoja. Siku ya kufundisha Kizungu nitakuwa ninafundisha Kizungu, lakini kwa leo naongea kuhusu lugha ya Kiswahili na pia nazungumzia neno la Bwana kuhusu things to understand about sacrifice or the power of sacrifice. Tulifundishana kwamba kuhusu nguvu ya dhabihu or the power of sacrifice, na nashukuru kwa wale ambao mumenitumia ujumbe zenu mkiniambia yale mlisikia na mkiuliza maswali, napenda hivyo sana. God bless you so much. Na wale mnaendelea kusimama na kazi ya Mungu, God bless you kwa neema hiyo. Mungu awazidishie mwaka huu msiwe wa kawaida. So leo nataka kuongea kuhusu things to understand about the power of sacrifice or things to understand about sacrifice, because I've already teach about the power of sacrifice. So today I need you to understand things more than that, the power of sacrifice. So number one, about the power of sacrifice or things to understand about the sacrifice. Number one, represent love. Represent love. So when people give the sacrifice, nilisema ninaongea kuhusu Kiswahili. Si ni sawa? Nataka kwenda majuu na sikuwa nimepanga hivyo. Wakati ambapo watu wanapotoa sacrifice ama mtu anapotoa sacrifice, Ama dhabihu ni kuonyesha upendo wake kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mtu anapotoa dhabihu ni dhihirisho la kwamba anampenda Mungu. By the way, kama upendi Mungu hauwezi ukatoa sacrifice. Hauwezi ukajitoa kama sacrifice. Maana nilifundisha kile ambacho mtu anaweza toa dhabihu mwili wake, mtu anaweza toa hizo, tayari nishafundisha na hakuna haja ya kurudia. So ndiposa mtu aweze kutoa dhabihu kwa Mungu, iwe ni mwili wake, iwe ni vitu atatoa, lazima kwanza atambue upendo huo. The reason why men they pay dowry ni because of love. They present that love through paying the dowry kuhusu mke wao, na la si hivyo basi wanaume wangekuwa wanalipa dowry. Amen. So mtu anapotoa dhabihu ni dhihirisho ya kwamba anapenda Mungu. Twende katika kitabu cha pale cha First King. I think mtu akinichukua na nafasi yake vizuri ataelewa sana. First Kings chapter number 3 and verse number 3. Maandiko inasema hivi: Solomoni alimpenda Mwenyezi Mungu, akazingatia maongezi ya Daudi baba yake, ila tu naye ilimbidi kutoa dhabihu na kufukiza ubani vilimani. Verse number 4. Wakati mmoja Solomoni alipokwenda kutoa dhabihu huko Gibeoni, maana palikuwa ndipo mahali maarufu pa ibada, ilikuwa ni kawaida ya Solomoni kutoa maelfu ya sadaka za kuteketezwa katika madhabahu hiyo. So kutoa dhabihu ni dhihirisho ya upendo, ni kuonyesha njia ya kupenda. Maandiko yanasema kwamba wakati Solomoni alipotoa dhabihu, alitoa dhabihu kwa sababu ya kumpenda Mungu. Alipompenda, maandiko yanasema verse 3, wacha nirudie hapo, ya kwamba Solomoni alimpenda Mwenyezi Mungu. Alimpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alipompenda Mwenyezi Mungu, hapo ndipo tunaona ya kwamba wapendwa, hapo ndipo Solomoni anatoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. So huwezi ukatoa dhabihu pasipo kuhusika na upendo. Lazima kwanza upende Mungu. Basi la si hivyo, kama hata ukifundishwa mpaka asubuhi, ufundishwe usiku wote, ufundishwe mchana wote, ufundishwe mwaka mzima about the sacrifice, if you don't have love, you cannot give, my brother and my sister. Hauwezi ukatoa. Hauwezi ukatoa dhabihu. Bwana asifiwe. Mwili wako mwenyewe huwezi ukatoa dhabihu imtumikie Mungu. Unajua wachungaji wanajitoanga sacrifice miili yao wenyewe kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. So Solomoni alipopenda Mungu alidhihirisha zile nguvu za upendo ama ile moyo wa upendo kupitia kutoa dhabihu. Maandiko yanasema kwamba wakati mmoja Solomoni alikwenda kutoa dhabihu huko Gibeoni. Kwa hivyo huko Gibeoni ndio palikuwa na madhabahu, ndio palikuwa mahali pa kutoa dhabihu. Na maandiko yanasema kwamba maana palikuwa ndipo mahali maarufu pa ibada, ilikuwa ni kawaida ya Solomoni kutoa maelfu ya sadaka ya kuteketezwa katika madhabahu hiyo. Kwa hivyo ilikuwa ni kawaida, sio hii jambo ya watu wa leo, Christian wa leo lazima wafundishwe na pastor awaambie watoe ndio watoe. Sasa Solomoni si hivyo. Solomoni yeye mwenyewe kwanza alipenda Mungu, na alipopenda Mungu maandiko yanasema kwamba akatoa dhabihu. Ilikuwa ni kawaida yake ya kufanya ibada. Ya kufanya ibada, mpendwa, ni maombi ikifuatana na dhabihu. Lakini kama utaenda ibada ama ukienda kanisani Ama ukienda kwa dini lako, uende uabudu, usifu, utoe sadaka, urudi nyumbani. Mpendwa, hujafanya ibada. Ukamilishe. Dhabihu ndio ukamilisha ibada. Ma devil worshippers Illuminati, nilikuwa naona wachungaji wakaungana, na sina shida na hiyo, na sina against nayo. Wakaungana wakaenda hii barabara ya Naivasha hivi juzi tu, kwa sababu ya watu wengi wamepoteza maisha hapo. Wakaenda wakaungana, wakaenda wakamwaga anointing. Wengine nikaona wako na mikia, sijui ni ya mbuzi ama ni ya ng'ombe. Wakaenda hapo wakitakasa takasa hiyo barabara. Lakini je, kuna mahali sikuona hawakufanya ibada? Na kama walifanya, mbona hiyo hawakuleta on live? Kwa sababu pia kama hiyo ibada ilifanywa ya kutoa dhabihu, yani tuone kuna kwa wale, kwa ile grupu ya wachungaji kuna dhabihu wamepepa ya kutoa kwa madhabahu fulani kwa ajili ya hiyo ibada ikamilike. Lakini kama si hivyo, ni kazi bure walifanya. Na siwafunji moyo, lakini nasema ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu dhabihu, maandiko yanasema ya kwamba Solomoni ilikuwa ni kawaida yake kutoa dhabihu. Solomoni ilikuwa ni tabia yake. So mpendo, unapokuwa kama Mkristo, ikiwa ni tabia yako ya kumtolea Mungu dhabihu, kuna vitu ambapo huwezi ng'ang'ana katika maisha. Ikiwa ni character yako. Sio lazima pastor akuhubirie ndio ukuje utoe. Sio lazima pastor akwambie kuja ni wakati wa kutoa, kuvunja madhabahu, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kufanya ABCD ndio utoe dhabihu. Iwe ni tabia yako kama Solomoni. Madhabahu yako unajua iko wapi. Ukiona kama kwamba kuna magonjwa yanakusumbua kila wakati, kuna mambo ambayo unasukuma hayaendi, kuna mambo ambayo unapitia hayabadiliki, kuna mambo ambayo umeng'ang'ana bado ibadiliki, mpendo, inakuhitaji uelewe ya kwamba because of representing love, show love by giving the sacrifice. Onyesha Mungu, Mungu ninakupenda, nimekuja ukutolea dhabihu na wewe uniondolee. Unajua Mungu si adhimani. Mungu wetu mpendwa si mwizi. Mambo mengine yanahitaji kutoa ili iweze kubadilisha maisha ya mtu. Na kama sivyo mpendwa, ungekuwa umeombewa yale maombi umeombewa tangu ulipookoka, maisha yako sasa ungekuwa vile ulivyo leo. Lakini unaweza ukajichallenge mwenyewe, ukajiita kama mkutano, jiulize, tangu nilipookoka nimeombewa, nimeenda kila kanisa nikiombewa, maisha yangu haijabadilika, shida iko wapi? Ujiite kama mkutano, ujiulize, kuna siku nimewahi toa dhabihu inauza moyo wangu siku zangu zote tangu niokoke? Ukipata umewahi toa dhabihu ambayo iligusa moyo wako na hakuna kitu Mungu alitoa, mtu wa Mungu, nenda kwa ule pastor uliyetoa dhabihu, nenda umuulize, "Pastor, Mungu alikwambia nini juu ya ile dhabihu?" Lakini kama ulitoa tu bora wengine wanatoa, ama unatoa kwa sababu watu wameambiwa ni wakati wa kutoa dhabihu, na ukatoa tu uonyeshe kwamba hata wewe unajua. Kuna siku moja nilikuwa nafanya ibada ya Iron Feet Anointing. Na nilipokuwa nafanya ile ibada ya Iron Feet Anointing, I was teaching people about the sacrifice. So nilipowafundisha hiyo wiki, maana nilichukua wiki nzima kuwafundisha. Sasa nikawaambia sasa tarehe fulani, siku fulani ndio tutakuwa tunafanya hiyo ibada. Na tukafanya ibada ya Iron Feet Anointing. Ajabu ni kwamba kuna mtu alikuwa anaweka kwa bahasha. Ni ujue hiyo bahasha kuprint peke yake ni 20 bob. Yenyewe umenunua. So unakuta ya kwamba is almost hii bahasha kuiprint mpaka ifike kufika madhabahuni, unakuta kwamba imecost almost 70 shillings. Alafu mtu anaweka 100 ndani na anaongoja afunguliwe. Uniambie kama hiyo Mungu atakuwa unfair? Unless alikuwa na hiyo 100 peke yake mbele na nyuma. Haki hiyo Mungu anamjibu kwa haraka sana. Lakini kama anaweka 100, maana mimi nilikuwa naona mtu anaweka mpaka 50, mpaka najiuliza, huyu mtu anaweka 50. Wacha nimuombee. Mungu ananiambia huyu alikuwa na pesa hata hakuja nazo kanisani. Sasa huyu hata nikiombea mpaka nimpake mafuta, haiwezi kabadilisha anga yake. Kwa sababu yeye mwenyewe ni mjanja kwa Mungu. Yeye mwenyewe ni mjanja kwa Mungu. Na Mungu mpendwa, huwezi mfanyia Mungu ujanja. Maana walisema kwamba yeye ndiye anatupatia tunachokitoa. Maana ikasema kwamba katika John ya kwamba kile unachokitoa ni kile Mungu amekupatia. So huwezi kutoa kitu Mungu hajakupatia.
Maana Mungu si mwizi. So wakati ambapo unapoonyesha upendo, unamtolea Mungu kitu ambacho kinachoguza moyo wako. Sacrifice is something painful in your life. Ukisikia kwamba hii kitu unachokitoa ni kitu ambacho kilicho na uzito, hiyo ndio inaitwa sacrifice. Si kwamba unatoa unaacha mingi ndio unasema, for example, uko na ng'ombe 10 unatolea Mungu ng'ombe moja, alafu unasema umetoa sacrifice. That is not sacrifice. Sacrifice ni kitu unatoa kinaacha alama. Kama wakati kiangazi inakuja inakuranga ng'ombe zote kule Wajir na kule kwingine, inakuranga inabakisha hata mtu anabaki na kambuzi ama mbuzi mbili. Sasa inatoanga dhabihu ya kutosha. Sasa imagine hizo ngamia upeleke kwa Mungu, hizo ng'ombe upeleke kwa Mungu. Naongea na wale watu wa Wajir huko na Lodwar huko na huko. Sasa unapeleka hizo, unabaki na moja. Mtu wa Mungu, hiyo dhabihu itaguza Mungu mpaka Mungu atakuja mwenyewe akwambie, mwanangu, sema kenye unataka. Nataka nikuhudumie leo. Lakini kwa sababu tunatoa dhabihu kwa sababu watu wanatoa, sio tabia zetu, ni jambo la kujilazimisha. That's why our life sometimes cannot change. Tunatoa lakini maisha ibadiliki. Kwa sababu Mungu anaangalia ni nini umetoa na ni nini umeacha. Wakati Mungu alipopenda ulimwengu, John chapter number 3. Wacha nikusomea hapo. Najua ni vizuri tukisoma hiyo maandiko hata kama umeisoma sana. Neno la Mungu ni mpya kila wakati. John chapter number 3 verse number 16. Maandiko yanasema, maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uhai wa milele. Kila mtu amwaminie. Kwa hivyo Mungu kwa ajili alipenda ulimwengu, alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya kila mtu aminie asipotee. Kwa hivyo Mungu kwa nini alifanya kutoa dhabihu? Ili kila mmoja anunuliwe kwa thamana. Maana inasema kwamba tulimenunuliwa kwa thamana. Kwa sababu ya nini? Mungu alitoa mwanaye wa pekee ambaye ni nani? Yesu Kristo. Mungu hakutoa mwanaye ambaye ni Yesu Kristo na akiwa na mwingine anaitwa Mary, mwingine akiwa John, mwingine anaitwa Kamau, mwingine anaitwa Nyambova, mwingine anaitwa Aperi, mwingine anaitwa Kain, mwingine anaitwa nani? Alitoa akiwa ni yeye peke yake. Kwa hivyo sacrifice ni kitu ambacho ni kitu cha kipekee, ni kitu ambacho ni kitu ambacho kinagusa moyo wako cha kipekee. For example, uko na mtoto na unaambiwa utoe huyo mtoto na ni mtoto peke yake na unampenda huyu mtoto. Kumbuka vile Adamu Isaka baba yake alifanya. Abraham anaambiwa, mzee, leta haka katoto kako. Anauliza katoto gani haka? Hako Isaka ndio tunataka. Sasa unajua Mungu naye hakuwa fair, kwa sababu kama angekuwa fair vile watu wanasemanga hata Mungu naye awe fair. Unajua angemwambia atoe Ismail. Unajua Ismail Mungu alikuwa ni mpango wa kando wa Abraham. Si alikuwa ni mtoto wa mpango wa kando, hakuwa mke wake halali. So Mungu unafikiria angemwambia atoe huyo, haingekuwa na shida, maana huyo ni mpango wa kando huko. Lakini Mungu anamwambia huyu wako umeongojea hapa na Sara siku mingi, ndio nataka huyo Isaka. Leta huyo Isaka. Lakini Abraham licha kwamba alienda kutoa, juzi nilikuwa naenda na maesani mahali. Sasa tukafika hapo, tukapanda njia yenye si ya kwenda kwetu. Mpaka nikakumbuka hiyo jambo la Isaka na baba yake. Maesani akaniuliza, "Dad, kwani tunaenda wapi?" Nikamwambia si tunaenda kwetu. Akaniambia hapana, kwetu si na kwenda na huko juu, kwetu ni kwenda na huko chini. So nikamuuliza kwa nini wewe hukuniambia kwetu ni kwenda wapi na mpaka umefika hapa, umeacha tumeenda mbali hivi? Akaniambia unajua mimi sikuwa najua unaenda wapi. So nikakumbuka Isaka kuna mahali wanapanda mlimani mpaka baba yake Isaka anaamua kumuuliza baba yake, baba, na kweli mi naona tunapanda hii mlima na tunaenda kweli kutoa sadaka, lakini naona tuko na kisu, tuko na kuni, na hii sadaka tunatoa iko wapi? So nikakumbuka hiyo story. Sasa nikauliza, oh, kwa hivyo hata huyu kijana yangu ananiuliza hii maswali, kwa hivyo baba yake naye ambaye ni Abraham baba yake Isaka alimuuliza hii maswali yote hivi. Eh? So Isaka anamwambia mimi naona tunaenda lakini hii sadaka iko wapi? Akamwambia Mungu atajitolea. Hata mimi nikamwambia kule tunaenda tuende tu alafu tutarudi. Amen. So alitoa sadaka ambao inagusa moyo wake. Hata maandiko sio kwamba wakati ambapo alikuwa ameinua kisu, alikuwa anatoa majonzi.
Alikuwa ni jambo ambalo ni very painful. Imagine mtoto umeongojea all the way hiyo miaka yote. Umetoa sadaka na bado unaongojea Isaka for 24 years, na huyo Mungu anakuja anakwambia leta huyu mtoto Isaka. Na umeongoja for 24 years na umetolea sadaka. Alafu Mungu anakuja anakwambia leta hapa. Ni kama sasa uko na plot yako moja hivi. Alafu Mungu anakuja anakwambia leta hiyo plot. Na nakwambia hapo sasa ndio pastor tunakuanga na kazi. Pastor, kuna pepo inaniongelesha. Si unafukuzanga mapepo? Kuna pepo inaniongelesha. Fukuza hii pepo. Tunakuuliza pepo gani? Hii pepo ya kuniambia nitoe shamba yangu peke yangu. Ni fukuza hii pepo kabisa. Alafu ukimwambia ni Mungu anasema hebu niombee Mungu aniongeleshe mwenyewe. Sasa hapo kuna kuanga kibarua. Kutoa sacrifice sio rahisi mpendwa. Na ndio maana wengi hawajawahi pokelewa na Mungu sadaka zao, dhabihu zao. Kwa sababu wanatoa dhabihu lakini sio jambo ama sio kitu ambacho kinagusana na mioyo yao. Wanatoa kitu tu, bora watoe. For example, mtu ako na milioni 1 kwa account, anatoa 100,000, anatoa dhabihu. Hiyo si dhabihu, nikwambie ukweli. Maana Mungu anaangalia ni nini umetoa na ni nini umeacha. Ni nini umetoa na ni nini umeacha. Huyu mtu tunamuona Solomoni alikuwa anatoa maelfu ya ng'ombe ya sadaka ya kuteketezwa. Maelfu ilikuwa ni tabia. Hebu imagine Solomoni anatoa ng'ombe 120,000, mbuzi 120,000. Imagine mtu kama huyo anatolea Mungu. Nafikiria Mungu hawezi mtetea. Huyo mtu hata ukitaka kumumaliza na kuambia utajimaliza. Huyo mtu hata ukitaka kuharibu watoto wake utaharibu wako. Kwa sababu kuna watu ambao wamefanya covenant na Mungu. I will teach you this so that you can understand. Uwezi ukapeleka hata kidole hivi. Unajua mimi kuna kitu moja najua. Mimi mtu hawezi cheza na mimi. Because najua the covenant I have with my God. Mtu mchawi mimi hawezi niua. Na kama wewe ni mchawi nijaribu hapo. Hadi uniweke mchangani, jaribu uone kama Mungu wangu anafanya kazi ama hafanyi. Utakauka. Because wakati Mungu alipenda ulimwengu, alitoa sacrifice. Alitoa sacrifice. Akatukomboa kutoka hapo kwa dhambi hizo. So when you have love, you present love, you give sacrifice. Hata kwa mke wako kama unampenda, lazima umnunulie zawadi. Kama unapenda mume wako, lazima umnunulie zawadi. Huwezi niimbia tu nyimbo ati I love you, I love you and you don't so present love by giving me some price. Hiyo ni uongo. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unasikia ati mtu anasema ati mimi napenda nchi yangu. Na ukiangalia nchi hiyo anasema anaipenda, anadhulumu watu walio kwa hiyo nchi. Unajua hao viongozi nayo wengine wanakuanga waongo sana. Ati mimi napenda nchi yangu sana. Na ukiangalia wale watu wanaongoza, anawadhulumu. Amepoteza haki zao. Alafu anasema anapenda nchi. Anapenda nchi gani hiyo? Unless uongelesha watoto wa PP1. Ndio hawajui kama kuna kupendwa ama hawajui. Lakini sisi ni watu wazima, tuko na akili na tumesoma. Tunajua kizuri na kibaya. Huwezi tuambia unatupenda ukitudhulumu hapa. Bwana asifiwe sana. Love lazima ikugharimu. Hakuna upendo usiokuwa na gharama. Kwa nini tunapiganga wanasiasa kura? Si ni kupenda tunawapenda. Unasema mimi napenda fulani, nampigia kura. Kama mimi nilipenda Ruto nikampigia kura. Sasa hii siwezi kukwambia kama nitampigia ama sitakupigia ama sitampigia. Lakini mimi najua sipigi huko. Bwana asifiwe. Wewe unapigia nani? Na wewe unajua huwezi pigia mtu usiyempenda. Amen. Na wewe uchague unapigia nani? Mimi sikwambii utachagua upigie nani, kama ni one term ama ni two term. Wewe ndio utajua mwenyewe. Love. Kupiga hata kura ni kupenda mtu. Unapenda huyo mtu kwa nini? Kwa sababu ya sera zake, kwa sababu ni kabila lako. Maana kama Kenya tuko na ugonjwa moja ya kuchagua kwa sababu ya mtu kabila. Bwana asifiwe. Niliona Sifuna alisimama akasema nao mimi bado ni member na mimi ndio mwenyekiti kama secretary wa ODM. Na akasema ni hivyo.
Kidogo hivi nikaona breaking news, Sifuna bado anaendelea na kiti. Kuonyesha nini? Ya kwamba kuna watu ambao wanapenda Sifuna. Bwana asifiwe. Na kuna wale hawampendi. So usitarajie kupendwa na wewe kila mtu. Lakini mtu akikupenda lazima aonyeshe ishara ya upendo ya kukupa zawadi. Mtu asikuimbie nyimbo hapo ati nakupenda, anakuita majina mazuri hapo, baby, I love you sweetie, I love you, na akuonyesi ya matendo ya kwamba ninakupenda. Huyo mtu achana naye, hata ikiwezekana mblock simu. Block hiyo simu yake, hiyo ni waste of time. Anakuambia I love you na akuonyeshe matendo anakupenda. Love ni costly. Hata kama mtu hana uwezo, anajinyima ili akupatie price. Hata kama ni kununulia kasoda, si tu kukwambia maneno matamu haina kazi. Hiyo mtu ublock simu yake na ufute namba yake kutoka kwa simu yako. Love is so costly. So that's why I'm talking about this, the understanding the power of sacrifice. So there is things you understand in this service so that you can give sacrifice because you present love before God. Kama unampenda Mungu, utajidhihirisha. Thank you people for those who is watching me. Unajidhihirisha kwa Mungu kwamba Mungu ninakupenda. Ninapolipa hii gharama kuingia live, ni kulipa gharama kwa sababu napenda watu ninaowahubiria. Wewe unaye support kazi hii ili tuendelee kwa hewani, unapenda mahubiri ninayohubiri, unapenda injili yangu, ndiposa una support. Kuna mama mmoja amewahi nitumia 25 26,000. Akaniambia, "Man of God, mimi ninasikianga ukihubiri na ninasikianga ukinibariki, nimekutumia hiyo sadaka." Kwa sababu ya ile upendo, alipenda mahubiri, akapenda vile ninafundisha, akaweza kutoa. Hawezi akatoa, hata wewe unanitazama, huwezi toa sadaka zako kama hujapenda vile ninahubiri. Mpaka upende mafundisho yangu ili ujitolee sasa kusupport kazi hii. Na ndio maana ninaambianga mtu, kabla hujatoa sadaka yako, nisikilizenge kwanza, nielewe kwanza ninatoka wapi, ninaenda wapi. Ukisikia ninakubariki utoe, ukisikia sikubariki usitoe, kwa sababu kama hujanipenda huwezi toa hata nikikulazimisha. Lakini kama unanipenda, you have to give the sacrifice. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So jambo lingine ambao ningependa pia uelewe katika understanding about the sacrifice ni kitu ambacho kinaitwa you present honor. Unaonyesha heshima. Maana kutoa dhabihu ni kuonyesha Mungu kwamba Mungu ninakuheshimu. Si kwa sababu uko na vingi, sio kwa sababu uko nazo sana. You present ownership. You honor God. Unamheshimu. Katika kitabu cha Samuel, First Samuel chapter number 2 and verse number 30. First Samuel chapter number 2 and verse number 30. Tusome hapo na wewe. You present what we call honor. Inasema hivi Samuel wa kwanza mlango wa pili 30. Inasema hivi katika fasoni niliyo nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anatamka hivi: Niliahidi kwamba jamaa yako na jamaa ya wazee wako mtakuja mbele yangu kunitumikia milele. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anawatangazia hivi: jambo hilo liwe mbali nami, nitawaheshimu wale wanaoniheshimu na wale wanaonidharau nitawadharau. Unasikia vile Mungu anasema? Kwa hivyo tunapompenda, tunapomheshimu, sasa tumekuja hapo. Sasa katika ile kumheshimu, anasema na yeye atafanya nini? Naye atatuheshimu. Kwa hivyo unapomtolea dhabihu kwa kumheshimu kama Mungu, kwa kumheshimu kama Baba, basi naye atakuheshimu. Na anasema ya kwamba na wale wanaonidharau nami nitawadharau. Kwa hivyo inategemea mpendwa, unapotoa dhabihu kwa kumheshimu, atakuheshimisha Mungu. Lakini ukitoa dhabihu kwa sababu ya kwamba unatoa tu na kimadharau, unatoa tu dhabihu, unachukua unaweka, unachukua tu dhabihu unaweka kwa bahasha, unakunja unaweka, haiwezi ikakuheshimu.
Mungu hawezi akakuheshimu. Lakini neno lake linasema kwamba hilo jambo nililosema nimeliweka mbali sasa. Sasa nimelitangaza kwamba wale ambao watakayeniheshimu nami nitawaheshimu, na wale watakayenidharau nami nitawadharau. Kwa hivyo mpendwa, ni vyema uelewe ya kwamba unapotoa dhabihu unaheshimu Mungu, na unapoheshimu Mungu naye Mungu atakuheshimisha mbele ya watu, atakuheshimisha mahali unapoenda, kwa sababu ya kwamba umemtolea dhabihu kwa kumheshimu. Natamani mtu mmoja apatikane siku ya leo ambaye anaweza akamheshimu Mungu. Anasema ya kwamba Mungu, mali niliyo nayo ni yako, fedha nilizo nazo ni zako, heshima niliyo naye ni yako, hata mavazi mpendwa tulizo nazo ni kwa neema ya Mungu. Mimi kuna wakati nakwambianga hapa kila wakati, kuna wakati ambapo singe manage kununua hata slippers ya 100. Nilikuwa naokotanga slippers kwa chokora. Jokoli naendanga hapo kwa takataka, ninaenda naokota hapo. Sometimes nakuta tu bahati mbaya, nakuta blue na red na ninavaa na niko town. Sasa leo ninapovaa kiatu ninaonanga this is the hand of God. So nikimtolea sadaka namtolea, najua ni Mungu umenipa. Maana si kwa uwezo wangu, ni Mungu mwenyewe hutupatia wapendwa. Kwa hivyo tunapomtolea dhabihu, tuelewe ya kwamba tukimheshimu matoleo yetu, tukimheshimu dhabihu zetu, naye atatuheshimu. Lakini tutakapotoa dhabihu na kumdharau, naye atatudharau. Amesema mwenyewe ya kwamba wale watakaye niheshimu nami nitawaheshimu, bali wale watakaye nidharau nami nitawadharau. So Mungu ana apply the same vile una apply kwake. Ukimfanyia mema anakufanyia mema, ukifanya mabaya anakufanyia mabaya. Kaini na Abeli walitoa sadaka zao, na wakati Kaini alipotoa sadaka na madharau, Mungu alimwadhibu Kaini na akamheshimisha Abeli. Mpaka leo Biblia inasema kwamba bado hata leo hii Mungu bado anamtambua Abeli. Kwa nini? Abeli alitoa dhabihu kwa kuheshimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na wewe uelewe ya kwamba unapotoa dhabihu mpendwa, utoe dhabihu ya kumheshimisha Mungu, sio kutoa dhabihu ya kusaidia pastor. Mimi siku zote nasema hivi, ukiona kwamba unatoa dhabihu nitajirishe mimi, don't give to me. Lakini ukiona ukitoa dhabihu ni kuheshimisha Mungu, maana Mungu ndiye anapatiana miujiza. Mimi sipeanangi miujiza, mimi ni chombo. Amen. Mimi ni chombo. Kwa hivyo unapotoa dhabihu, kuna mchungaji mmoja nilikuwa naongea na yeye, rafiki yangu tu. Nikamwambia nitajitolea mimi kwa gharama yangu nikupatie ibada upili live one hour live, hiyo ni gharama yangu mimi. So this is a sacrifice. Simpatii kwa sababu ni mchungaji wetu, simpatii kwa sababu ni kanisa letu, ni kanisa difference kabisa. Lakini I'm giving him as a sacrifice. Kwa sababu kuna kiwango ambao nataka niende. Nitalipa hiyo gharama. Nilipe station, nilipe wifi, yote hiyo, na nichukue muda wangu bado kukua hapo kwa studio. Ili ahudumu. Anapohudumu anahubiri kazi habari ya Mungu. Anapohubiri habari ya Mungu, ninachukua hiyo sacrifice nimetoa. Naye Mungu anaona ile heshima, ananikumbuka. Na wewe unapotoa sacrifice mpendwa, tolea Mungu kama Mungu wako. Usitolee Mungu kama mtoto wako. Usitolee Mungu kama kumsaidia. Mtolee Mungu kwa kumheshimisha. Amen. Another thing you need to understand about the sacrifice ni lazima uelewe ya kwamba it brings divine intervention. Divine intervention. So when you give the sacrifice, unapotoa dhabihu inafanya Mungu kuingilia katika kesi yako, kuingilia katika habari yako, kuingilia mambo ambayo inakusumbua. Bring divine connection, intervention. Amen. Ndipo kwa tuende pale katika kitabu cha First Kings chapter number 18 verse number 32. It brings divine intervention. First Kings chapter number 18 and verse number 32. Biblia inasema aje katika fasoni yako? Yangu inasema hivi. Kwa mawe hayo Eliya alimjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akachimba na mtaro kuisunguka madhabahu hiyo, mtaro uwezao kuchukua kama debe moja na nusu La nafaka. Ehe, tuendelee hapo. Verse number 33. Kisha akapanga kuni vizuri, akamkata vipande vipande yule fahali, akaviweka juu ya kuni. Kisha akamwambia watu, jazeni mitungi minne maji, mkaimwagie madhabahu dhabihu hii juu ya kuteketezwa pamoja na kuni. Wakafanya hivyo. Kisha akamwambia Rubeni tena, naona wakafanya hivyo mara ya pili. Naye akamwambia, fanyeni hivyo tena mara ya tatu. Nao wakafanya hivyo. Maji yakatiririka chini pande zote za madhabahu, hata yakajaa mtaroni. Mnamo alasiri, wakati wa kutoa dhabihu, nabii Eliya alikaribia madhabahu akamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, waonyesha watu leo hii kwamba wewe ndiye Mungu wa Israeli na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Unijibu e Mwenyezi Mungu, unijibu hii watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa Mungu na kwamba umeigusa mioyo yao wakurudie. Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto kaiteketeza madhabahu samani dhabihu hiyo juu ya kuteketezwa kuni ya mawe na fumbi na kuya kushusha maji yote mtaroni. Watu walipoona hivyo walianguka kifudifudi na kusema, Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Ndipo Eliya akawaambia, wamkamateni manabii wote wa Baali, wasimche mtu hata mmoja wa atoroke. Basi watu wakakamata wote, naye Eliya akawapeleka mtoni Kishoni, akawaulia huko. Hawa ni maadui, lakini mtumishi wa Bwana Eliya akawaambia watu hawa watoe dhabihu zao, wakapanda madhabahuni wakatoa dhabihu zao, na waliosema kwamba walipotoa dhabihu ndipo Mungu akaingilia kati. Maana waliosema kwamba Eliya akaomba akasema, Mungu leo ijulikane ya kwamba ni wewe Mungu yule wa Israeli, ujidhihirisha hao watu wajue ni wewe Mungu wa Isaka na Jacob na Ibrahim. Wakati alipoomba hivyo, maandiko yanasema kwamba hapo ndipo Mungu akashusha moto, na hapo ndipo sasa Eliya wakafunga maadui zao wakawapeleka mpaka mahali ambapo walienda kuwaulia. Kwa hivyo maadui zako na yale mambo ambayo ndiyo uadui kwako kwa maisha yako, sasa ndio uweze kushinda ama Mungu aweze kuingilia kati, mpendwa, ni lazima ujue ya kwamba when you give the sacrifice you bring divine intervention. Bwana asifiwe sana. Mungu anaingilia kati katika matoleo ya sacrifice. Kuna kesi ambayo imekusumbua, labda ni kesi ya ndoa, ni kesi ya utasa, ni kesi ya magonjwa, ni kesi ya kuonewa, ni kesi ya kudharauliwa, ni kesi ya kukosa kazi. Chochote ambacho kimekukabidi na ambapo kimekuwa kigumu kwako. Kwa hivyo ndio uweze kushinda, Mungu aingilie kati, mpendwa, ni lazima uelewe the language of giving the sacrifice. Lugha ya dhabihu, lugha ya dhabihu. Wakati ambapo mtu umetambua, usiposukumiwa kutoa dhabihu, unatambua ya kwamba kutoa dhabihu, ninatoa dhabihu kwa sababu ya kufanya Mungu aingilie kesi yangu. Unajua Mungu ni kama wakili. Ukitaka wakili, hao wanaitwa my learned friend. Najua nafurahianga vile wanaongeanga hiyo kisungu yao, my learned friend. So hao my learned friend ndio waweze kuingilia kesi yako, hata kama umeua, hata kama umefanya nini, ni lazima usike kutoa. Hawezi ingilia kesi kama hujatoa. Lakini ukitoa, hata kwani Mackenzie si ameua maelfu ya watu, eh? Lakini kuna wakili anasimama kotini Anatetea Mackenzie, anasema Mackenzie hajafanya kitu, na kweli kabisa kinaonekana wazi kwamba kuna watu wamekufa kule kule Shakahola na wengine Pizaru huko, lakini licha kwamba mambo inaonekana, wakili ako hapo kutetea. Sasa unaweza imagine kama wakili, kama mwanadamu anatetea mtu ameua, na wewe mtu wa Mungu umetolea Mungu dhabihu, how can God anaweza kupuuza kukosa kujitetea kama wewe mtoto wake? So when you give the sacrifice, you bring God to intervene in your case. Amen. Kuna vitu ambao unajaribu kupishana nazo zimeshindikana, basi jaribu Mungu kwa kutoa dhabihu. So Mungu hapo ataingilia na atakuonyesha jambo ambalo si la kawaida. Nikuonyeshe hapo hapo tu. Tuende katika Malaki chapter number 3 and verse number 4 and 5. Natamani uelewe. Inasema chapter number 3 and verse number 4, 5 inasema hivyo ndivyo dhabihu za watu wa Yuda wa Yerusalemu zitampendeza Mwenyezi Mungu kama za watu wa kale, kama katika miaka ya zamani. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema, kisha nitakaribia ili kuwahukumu, sita sita kutoa usaidi dhidi ya wachawi, wazinzi, watoa ushuhuda wa uongo, wanaopucha waachiliwa, wanaowadhulumu wageni na wale wasionicha mimi. Kwa hivyo kama mtu yule ambao unakuta kwamba unanyimwa haki yako, for example umefanya kazi umekataa kulipwa, basi kwa njia ya kumdai ni kwenda kwa madhabahu utoe dhabihu. Wale watu ambao unakuta kwamba mumefinyiliwa, watu kwenu hawaokoki. Wale unakuta kwamba kuna uchawi unapigana na wewe. Unakuta ya kwamba kuna mambo ambao watu wanapigana ndoa yako, labda mpango wa kando imechukua ndoa yako. Sio kwenda kuchunguza simu kumturaki hapo, nenda kwa madhabahu, the language of sacrifice. Nenda mtolea dhabihu kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Unapofanya hivyo, maandiko yanasema kwamba nami sita sita kutoa usaidi dhidi ya nani? Wachawi, wazinzi, ni nini hiyo? Hizo zote mpaka wanaokuwekelea mambo. Unajua kuna watu gerezani leo wamefungwa kesi zao kwa kuwekelewa kesi. Leo nilikuwa nasikiza redio moja hapa asubuhi. Kulikuwa na kijana mmoja aliwekelewa kesi na nyanya yake. Sasa sikujua kama ni nyanya kutoka kwa kina baba yake ama kutoka kwa kina mama yake. Alimwekelea kwamba amerepu sister, cousin yake na akafungwa, na kwanza akafungwa kweli kwa kuwekelewa. Sasa yule kijana akakata apili. Alipokata apili, court of appeal ikakuta kwamba yule kijana alikuwa amewekelewa kesi. Sasa ndio kesi akaondolewa. So huyu mtu angeishi gerezani, labda ni life sentence kwa kosa ambalo hakulifanya, aliwekelewa. Na ndio maana Biblia ilituwekea hapa kwamba tunapo ndio tushinde hii ni tuende kwa madhabahu tufanye ibada. Na labda wazazi wa huyu mtoto walielewa the power of sacrifice na wakaenda kwa madhabahu wakatoa dhabihu. Mungu akaingilia kati, akaingia kwa court of appeal, akaleta judgment ya kwamba huyu kijana hakufanya hii kazi, hakufanya kurepu mtu. Hujaona kuna wazee ambako unakuta kwamba mzee amezeekea gerezani na amewekelewa kesi ya kurepu msichana wake na ni uongo na amefungwa. Amefungwa gerezani miaka 30, miaka 50, miaka 70. Mwingine life sentence na si kosa alilolifanya. Sasa ndio maana mimi nasema kwamba wale ambao wanaodhulumu wageni. Kwa hivyo hata kuna watu ambao wanaenda mahali wanadhulumiwa. Unaenda kama mgeni nchi fulani unadhulumiwa. Unaenda town fulani unadhulumiwa. Sasa siri ni kwamba you understand the power of sacrifice. Uende kwa madhabahu ya Mungu iliyo na nguvu na utoe dhabihu zako hapo. Mpendwa, hautadhulumiwa. Hautadhulumiwa haki zako. Amen. So ni lazima uelewe hiyo wakati ambapo unapotolea Mungu, you bring what we call divine intervention. Jambo lingine ambalo ningependa uelewe about sacrifice. Leo sitaki kusoma sana maandiko mengi, lakini nataka nikufundishe kidogo ili uelewe, ili ufahamu na uweze kutambua kile ambacho kwa nini unafanya. Another thing about understanding about sacrifice, It brings you into covenant. Inakuleta kwa agano. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kutoa dhabihu sio kutoa dhabihu. Wakati unapotoa uelewe ya kwamba unaingia kwenye agano. Unaingia kwenye agano. Bwana asifiwe sana. Unaingia kwenye agano. Unapoingia kwenye agano, unajua kama hawa watu wote wamenitazama kupitia TikTok, it is almost 2000 wale ambao ninawaona. Sasa kuna wale ambao wanakuja baadaye na kuna wale ambao wanatazama chini ya maji, hawa siwaoni. Kuna wale ambao mnapitia kwa runinga, kama kwa runinga hakuna mtu ninaona hata mmoja unless utume message ndio nijue unanitazama. Kuna wale ambao mnatumia Facebook, ninaona wachache, na kuna wale ambao hawawezi wakaonekana kwa sababu wanatazama chini ya maji, unaona? So those are wanajitoa sacrifice. Maana hata kuweka data kuwatch is not easy, is a sacrifice. Bwana asifiwe sana. So ni lazima uelewe ya kwamba mpendwa, when you give the sacrifice, God brings you to the covenant. All sacrifice bring you to the covenant. Hebu tuende katika kitabu cha Psalms chapter number 50 and verse number 5. Psalms chapter number 50 and verse number 5. It brings you into covenant. Biblia inasema hivi katika Psalms 50 verse number 5. Nikusanyeni waaminifu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hivyo unapotoa dhabihu inakufanya unakuwa na agano na Mungu. Na watu ambao wamefanya agano na Mungu hauwezi cheza na wao. Huwezi ukapigana na hao watu. Kwa sababu hao watu wako na covenant na Mungu. Kuna watu ambao wako na covenant na Mungu. Kama Musa alikuwa na covenant na Mungu. Jeremia alikuwa na covenant na Mungu. Kuna watu katika Biblia walikuwa na maagano na Mungu, ambapo haya maagano yalikuwa yanawatetea. Mungu wakati hapo Jeremia anawekwa mpaka gerezani, Mungu anamwambia we usijali, mimi nimekuweka wewe dedication, nimekuweka agano, nimekuweka wakfu. Wakfu hakuna pasipo kuhusika na sacrifice. Kwa hivyo ametolea huyu mtu ambaye anaitwa Jeremia wakfu, amemtolea dhabihu ili asiwawe. Kwa hivyo anaingia gerezani lakini atatoka. Mambo yote anapitia mwisho atatokea, because I is a man of covenant. So when you give the sacrifice, you make God covenant over your life. Unaweza ukafanya agano juu ya ndoa yako. Unaweza ukafanya agano juu ya watoto wako. Unaweza ukafanya agano juu ya masomo yako. Unaweza ukafanya agano juu ya huduma yako. Unaweza ukafanya agano juu ya biashara yako na mengine mengi. Unafanya agano na Mungu. Unasema mwili wangu hautawahi lazwa hospitali. Unafanya agano. Unafanya agano, mtoto wangu hatawahi lazwa hospitali. Unafanya agano. So ndio maana ningesema kwamba nikusanyieni waaminifu wangu waliofanya agano nami kupitia nini? Dhabihu. So unapotoa dhabihu, uelewe ya kwamba unatoa dhabihu ya kukufanya uingie kwenye agano. Genesis chapter number 15 verse number 8 to number, tusoma hapo to number 10. Na wewe ukipata time utajisomea hapo all the way to number 18. So Genesis chapter number 15 verse number 8 to number 13. Hapo tutarukaruka ili wewe ukipata time yako ujifundisha hapo. Inasema, lakini Abraham akamwambia Mwenyezi Mungu, nitajuaje kwamba nitaimiliki nchi hii? Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama wa miaka 3, mwanambuzi jike wa miaka 3, kondoo ndume wa miaka 3 na ua na kinda na njiwa. Turuke hapo verse number 13. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, ujue katika hakika ya kwamba wazao wako watakuwa kama wageni katika nchi isiyo yao, watakuwa watumwa na kuteswa kwa muda wa miaka 400. Tuende verse number 18. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akafanya agano na Abrahamu akasema, wazao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Nili wa Misri hadi ile mto mkubwa wa Efrati. Alifanya agano na nini? Na Abraham kupitia nini? Sacrifice. So when you give the sacrifice, ama unapotoa dhabihu inakuleta kwenye agano na Mungu.
Inaleta maisha yako kwenye agano na Mungu. Kama ni watoto umefanya agano na juu ya Mungu, nao watalindwa na Mungu. Unajua kuna mtu amezaa watoto na hajawahi fanya ibada ya kuwafanya na Mungu agano. Hajawahi tafuta dhabihu apeleke kwa Mungu kuwafanyisha wale watoto agano. Aseme mtoto wangu hatakosa kumaliza shule. Aseme mtoto wangu hatawahi famiwa na mapepo. Mtoto wangu hatawahi potea. Sasa mtu analeanga tu mtoto, amempeleka shule kubwa, analipa school fees kubwa, lakini katika agano na Mungu haimo. Mtoto huyu anaenda high school, anaenda kufanya ukahaba huko. Anaenda university, anaenda anafanya ukahaba huko. Mwisho wake anauliwa huko. Mwingine anatoka anaingia university, anaenda anakuwa mwizi. Mwingine anatoka anaingia university anakuwa mlevi. Kwa sababu huyu mtoto ana agano na Mungu. Hakuna covenant yake na Mungu. Na haya ni makosa inakuanga kwa wazazi, sio kwa watoto. Ni vizuri uelewe ya kwamba when you give the sacrifice, you make God covenant with him. Unafanya maagano na yeye. Anasema ya kwamba wakati Abrahamu alipotoa dhabihu, maana Abrahamu anamuuliza, nitapataje kujua kama nitaimiliki? Naye Mungu anamwambia niletee ndama, niletee mbuzi, niletee kondoo, niletee hiki. Alipoleta zote akamwambia sasa watoto wako ama uzao wako utakuwa mkubwa na utaenda katika nchi ya ugenini na utakuwa huko kama watumwa kwa miaka 400. Kisha mimi mwenyewe nitaenda na nitawaadhibu wale ambao waliowatumikisha na watatoka humo wakiwa na mali mingi. Na tunaona ya kwamba hao wana wa Israeli walitumika katika miaka 400 kule Misri. Walipotumika miaka 400 wakaendelea hapo na wakaenda, Mungu akatumana Musa aenda awachukue. Wakiwa njiani wakawasi Mungu, wakarudi tena wakawa kifungo tena miaka 30. Ndio maana unaona kwamba Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wamekaa kwenye utumwa kwa miaka 430 kwa sababu ya hii 30 yao walichongezea kwa ugaidi wao. Hii ni kifungo wenyewe walikiletea, lakini agano yake Mungu na baba yake na babu yao ilikuwa ni kwamba wakae miaka 400. Kwa hivyo elewe ya kwamba when you give the sacrifice you bring covenant with God. Jambo lingine ambalo unafaa uelewe about sacrifice, it brings you into internal blessing. Inakuleta kwenye baraka za milele. Unajua kuna baraka za milele na kuna baraka za nusu nusu. Kuna baraka zinaisha kesho. Lakini wakati hapo unapotoa dhabihu, it brings you into internal blessing. Yani baraka za ndani. Baraka zenye haziishi. Kuna mtu ambaye alifanya hivyo ambaye ni Abraham. Alifanya agano na Mungu. Katika kitabu cha Genesis chapter number 22 verse number 15, tusome hapo na wewe. At least uelewe ili ukaweze kufahamu. At least ukielewa utakuwa kwamba njia nyingine kwamba utasaidika, maana kesho utakuwa unajua when you give the sacrifice you don't help pastor or any man of God or women of God. Unajisaidia mwenyewe. Genesis chapter number 22 verse number 15. Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akamuita Abraham mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala haukunizuia mwanao wa pekee. Katika kubarikiwa nitakubariki, na katika kukusidisha nitakusidisha. Uzao wako kama nyota ya mbinguni, nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Verse number 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Internal blessing. It brings you into internal blessing. So wakati Abrahamu anapotoa mwanawe wa pekee, Genesis chapter number 22, Biblia inasema kwamba kwa sababu hii Haukumzuia mwanao wa pekee kutii neno langu, umetii. Kwa ajili ya hiyo, kama ni kukubariki nitakubariki, kama ni kukuzidishia nitakuzidishia. Anasema kwamba mpaka milango ya maadui utamiliki. So that's why I'm telling you, it brings you into eternal blessing. Maana Abraham kupitia agano hii ambaye amemtolea dhabihu mwanae wa pekee hapo Genesis chapter number 15, ya kwamba kwa ajili haukunizuia kunitolea mwanawe wa pekee, umetii jambo hili, basi na kwa ajili hiyo nami nitakubariki. Kama ni kukubariki nitakubariki, kama ni kuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, na utakuwa kama nyota wa mbinguni, na utamiliki mpaka milango ya maadui zako. Na hapo bado anasema, anaongeza akisema kwamba na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Watu wangapi leo wanatii sauti ya Mungu? Mungu akisema utoe, utaanza sababu. Hey, siku hizi mapasta ni wale wakora. Hey, mapasta siku hizi hii ni sijui nini nini nini. Hey, mapasta siku hizi ni madevil. Hey, sijui sijui. Utaleta excuses mingi. Lakini maandiko yanasema Abraham hakuweza kukosa kutii sauti ya Mungu. Na sauti hiyo anayetii ni ile leo wewe Mungu akija kukwambia toa huyu mtoto wako unayempenda, utaanza kusema pastor kemei pepo. Kuna pepo imeingia kwa nyumba yangu ikiwa imesimama na pembe. Lakini Abraham anatii kutoa mwanae wa pekee Isaka, na anaenda kutoa kweli, na anapepa kisu, na anaenda anasema hii chamani itachinja. Lakini Mungu aliona uaminifu, akamwambia kwa sababu ya hii haukuzuia, ulikubali kutii sauti yangu na ukaamua kutoa mtoto wako bila kuzuia sauti hiyo, basi nami kama nikubariki nitakubariki. Na zaidi ya yote kile ambacho nakwambia kwamba it brings you into eternal blessing. Anamwambia kwamba hata mataifa watajitajirisha kupitia uzao wako. Internal blessing. Imagine uzao. Sasa tuseme Ibrahimu ametoka. Kama wewe sasa leo hii umetoka, lakini bado watoto wako ama uzao wako, bado watu wengine watabarikiwa kupitia uzao wako. Na ndio maana mpaka leo tunaitwa wana wa Ibrahimu. Hata tukiomba tunaomba Baba wetu wa mbinguni, tunasema Baba Isaka, Jakobo na Isaka. Ibrahim, Isaka, Jacob. Kwa nini? It is internal blessing. So wakati unapotoa dhabihu, uelewe ya kwamba hausaidii bishop, hausaidii apostle, hausaidii reverend, hausaidii pastor, hausaidii evangelist, hausaidii nabii, unasaidia wewe na generation yako, because it brings you into internal blessing, not pastor blessing. Kuna wale umesikia ikisema ati pastor blessing, ati inaleta pastor blessing. Hakuna. Inakuleta wewe na uzao wako. So wale watu ambao mko na ile dhana kwamba ukitoa unasaidia pastor, wewe uache kutoa, maana hasara iko kwako. Lakini ule ambao unaelewa kama vile mimi naelewa, tumtolee Mungu dhabihu kwa sababu inatuleta kwenye maagano ya milele. Najua nilikuwa naangalia, na jaribu kupiga hesabu zangu wakati nimekaa nimejiita kama mkutano. Nilikuwa naangalia Apostle James Maina Ng'ang'a. I love that man of God. Sasa nilipokuwa unajua nampenda kwa sababu yeye ndiye alinileta kwa wokovu. Mimi nimesaliwa na huyo mzee katika mambo ya kiroho. Sasa nikawa najiuliza, huyu mzee leo hata akiwa ameondoka duniani ataacha mali kiasi gani? Huyo mzee ataacha mali. Number 1 katika ministry ya neno haitawahi zima. Haitawahi zima. Because hiyo huduma imeenda. Tukiingia katika maisha ya sasa kidunia, sasa utajiri wa dunia, huyo mzee amebarikiwa. Huyo mzee amebarikiwa. Apostle James amebarikiwa. So hata ukitaka umuondoe duniani, utajiri huo utaishi kwa kisasi baada ya kisasi na kisasi na kisasi. Anasemanga yeye ni mtoto wa nne kwa jamii.
Na hakuna mtu ametajirika kama yeye, na hakuna mtu ambaye anahubiri kama yeye, na ni ukweli. Lakini kuna maagano amefanya na Mungu na hii dhabihu zake. Hata ukienda kanisani unaona mzee huyu anahurumia watu, mtu anaweza kuta amefika mahali amefinyika kabisa, na unaona Apostle James Maina Ng'ang'a baada ya kumfanyia deliverance anaisikia huruma. Kuna siku ambayo nilikuwa naangalia alikuwa anafungua pastor mwingine hapo, pastor alikuwa amefungwa. Alipokuwa na huyo pastor alipofunguliwa, huyo pastor alilia. Sasa naye unajua Apostle sikii anafiri hiyo kitu. Akachukua pesa, akamsurround nazo, akammwagia mwagia hizo pesa. Sasa yule pastor alipoamka aliyekuta pesa akalia. So hiyo ni sacrifice anatoa. Usifikirie kwamba ako na pesa za kutupa, hati achukue tu pesa hivi apeane. Is a sacrifice. Alafu huyo mtu unamwambia, oh, unafikiria akiambia mpaka serikali kwani unajai msikia anasema "Take me where you want"? Unafikiria yeye ni mjinga anaongeanga? Ati atishe serikali? Anajua the covenant with God. The covenant with God, the sacrifice you always offer before God. Huyo mzee umchukue kidole hivi unakauka. Unaenda. So when you understand the power of sacrifice, mpendwa, hauhitaji kusukumwa toa, hauhitaji kupembelezwa toa, hauhitaji kuhubiriwa ndio utoe. Unafaa utoe kwa sababu unaelewa the language of sacrifice. When you understand the language of sacrifice, unajitolea willingly. Amen. Bwana asifiwe sana. So it brings you into internal praising. Na tunapomalizia jambo lingine la mwisho, sacrifice speak. Sacrifice speak. Sacrifice speak. Jene, tuende pale katika Hebrews, Waebrania, mlango ule ni wa 11, aya yake ni ya 4. Biblia inasema kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo ilisudiwa kuwa na haki. Mungu akazisudia sadaka zake, na kwa kuwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena, angali akinena. Kwa hivyo when you give the sacrifice, ama unapotoa dhabihu, it speak, inaongea. Maandiko yanasema kwamba licha kwamba Abeli alitoa dhabihu, ingali ameuawa, ingali alikufa, alitoa dhabihu iliyo hai, alitoa dhabihu iliyo bora, alitoa dhabihu nzuri. Na kwa sababu ya hiyo, licha kwamba Abeli alikufa, ingali bado dhabihu yake inanena. So when you give the sacrifice, you have to remember and to know this and to understand this, that when you give the sacrifice, the sacrifice will speak over your life, will speak over your marriage, over your children. Chochote ambacho umetolea dhabihu kwa niaba yake. You know, like my son, I give the sacrifice because of him. I give it. Na si ati nilijitolea mimi, nilipeleka kwa kuhani wangu. I have my spiritual father. Nilipeleka dhabihu hapo. Na nilitoa dhabihu ili huyu mtoto akuwe vile ninataka, sio vile yeye anataka. Sasa wewe uko hapo hata huwezi control mtoto wako kwa sababu hujui the language of sacrifice. Mtoto hata unaweza ukamuongelesha na huyu mtoto akakujibu vile anataka. Na wewe sasa hiyo unaenda kando unalia, mimi sijui nilifanyia nini mtoto. Hujui kucontrol mtoto. Unatolea mtoto sacrifice kwa madhabahu. Mtoto unamwambia kenye unataka afanye, ndivyo anafuata. Amen. So when you give the sacrifice, maandiko yanasema kwamba ingawa Abeli aliuawa, ingali bado ananena. Kwa nini? Inanena dhabihu yake, inanena damu yake, kwa sababu alitoa dhabihu iliyo bora. Maandiko yanasema kwamba alitoa dhabihu iliyo bora, na kwa sababu hiyo Mungu akasudia, akamsujudia habari ya ile dhabihu, na kwa sababu ya hiyo Inamaanisha kwamba sasa ingali bado inanena. Kwa hivyo licha kwamba Abeli alikufa miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 200, bado Abeli ananena. Why? Because of the sacrifice. Kwa hivyo ukiwa Mkristo usiofahamu siri na language iko ndani ya dhabihu, utakuwa mshirika wa kawaida. Utakuwa mshirika wa kawaida. Mimi ni mshirika, pastor wangu anaitwa fulani, kanisa langu inaitwa fulani. Lakini matunda ya kuonyesha wewe ni mmoja wa kanisa hilo haina, hakuna. Unajua kuna watu ambao ukiwaambia ati wewe unaenda kanisa gani? Mimi naenda, for example, kama kanisa letu ni kanisa la Miracles. Anakuambia ni hiyo, lakini ukiangalia miracle, hana hata ka miracle kamoja hivi, hata kakupona homa, hana. Hana. Kwa nini? Ajui the language of sacrifice. Unajua mimi katika huduma ile Mungu ameniitia ya prophecy and deliverance and healing, sihitaji kustruggle, na hata ukinipigia simu saa hii siwezi kukwambia wacha niende nifunge ndio nikutabirie, wacha niende nifunge ndio nikufanyie deliverance. Mimi tunamaliza nanga hapo hapo because I'm ready to do the service. Si ati niende ati nifunge kwanza ati nikuje kukuombea. Kazi gani hiyo? Kwani mimi sijui kenye nafanya? Nafaa kuwa tayari kwa kila wakati. Hakuna askari unaweza mwambia askari kuja hapa kuna mtu unataka ukamata, kwambia wacha kwanza nikae siku mbili niende nifikirie bunduki iko wapi. Huyo ni askari achielewi. Askari ukimwambia kuja anatoka hata bila bunduki anakuja hivyo. Muelewana na mbele mbele. Amen. Kwa sababu anajua kila anachofanya, ako tayari. So kama mimi ninajuanga hata pepo aina gani, ukiniambia kuja utoe mapepo, sina haja ya kukuambia wacha niende nifunge kwanza ndio nikuje kutoa pepo. Nafaa kujua siku ya kufunga na nafaa kujua siku ya kutoa dhabihu. Si eti nianze kufundishwa hapo wakati ninaenda kutoa mapepo. Bwana asifiwe sana. So ninakwambia nini mpendwa? Uelewe ya kwamba dhabihu inaongea. Kuna siku wakati mke wangu alikuwa anakuanga mgonjwa kila wakati, kila wakati anakuanga mgonjwa tu. Saa zingine unakuta mimi nimetangulia kwenda kanisani, anatakiwa na mapepo njiani. Unajua nyinyi watu wengine mnasikianga mapepo, hamchaona. Nenda Mombasa ndio utajua mapepo inakuanga live. Wacha hivi vitu tunasemanga maroho. Ile inakuanga pepo live. Pepo unakuta hata paka inakuongeresha. Eh? Unakuta mbuzi inaongea hivi. Wacha hii vitu mnasikianga nyinyi, hamchaona vitu. Mtu anakuangalia hivi unaanza kufura mwili. Sasa siku moja nimetoka mimi nimetangulia kwenda kanisani. Jioni, ibada ya jioni. Mama anafika kanisani ananiambia, "Hey, mimi naumwa kila mahali. Mimi naumwa." Na amelala kanisani sasa hiyo, amekuja. Kaambia wewe lala hapo kwa madhabahu. Sasa mimi alipolala hapo kwa madhabahu nikaingia katika ibada ya deliverance, nikamfanyia deliverance. Asubuhi yake nikamwambia tuende tena kanisani morning service. Hapo sasa ndiye alifunguliwa completely. Na ni kwa nini? Nilijua the secret of giving the sacrifice. Nikamtolea dhabihu. Na hapo kutoka hapo pepo ikumwataki tena. So ninapokuambia hii, sikwambii ili nikufurahishe, nakwambia ile kitu iko, na ukiamini sawa, ukikataa sawa. Lakini langu ni kwamba nikwambie ukweli, na ili na wewe usaidike, kesho useme yenyewe. Kuna askari mmoja nilikutana naye, mwanajeshi. Alinijua tu kupitia mama mwingine ambaye alikuwa mshirika. Alikuja tu akiwa na uvimbe wa mbafu akapona. Sasa naye akapeana hiyo namba yangu. Yule mwanajeshi nakumbuka alikuwa ndoa yake imevunjika, magari zake zimekwama, na alikuwa na uwezo wa kununua gari anytime akitaka. Alikuwa anaweza badilisha gari vile anataka, lakini sasa amefungwa, hakuna kitu saa hiyo ako nacho. Sasa alipokuja, Mungu akaniambia sasa huyu mwambie afunge siku fulani na atoe dhabihu. Na akatii. Huyo mzee alitii. Hakuniona kama mimi ni kijana. Alitii. Nakumbuka siku ya kufanya deliverance alipotoa sacrifice, baka nakumbuka kuna mama mmoja aliraruliwa blouse yote ikaisha for that deliverance. Vita ilikuwa, mzee mwingine alikuwa hapo akapigwa kofi na pepo. Kulikuwa ni vita. Sasa nini nakwambia? Uelewe ya kwamba yale mambo ambayo unapigana nayo, mpendwa, hakuna siri ambayo iliyo na nguvu Kama siri ya kutoa dhabihu. Ukielewa language of sacrifice, maisha yako itakuwa ya kawaida. Unataka kutoka kwa motorbike, nenda kwa Mungu toa dhabihu. Unataka kutoka kwa baiskeli, nenda kwa Mungu toa dhabihu. Unataka kutoka kwa kagari kadogo, nenda kwa Mungu toa dhabihu. Unataka kutoka kwa nyumba ya kurent, nenda kwa Mungu toa dhabihu. Unajua kama mimi nimechoka kurent. Kila mwezi tarehe 5 landlord anataka pesa. Na kama hakuna stress. Sasa wewe hutaki kuchoka hapo, wewe shinda hapo basi. Mimi nimechoka na maisha mengine, na wewe choka. Unajua kama hujachoka vitu zingine hauwezi ukakombolewa mpaka uchoke mahali fulani useme mimi enough is enough. Sitaki kukaa tena kwa hii mateso. So mpendo, elewa ya kwamba haya mambo ni vyema uelewe. Understanding about sacrifice. So when you understand this language of sacrifice na ujue kwa nini unatoa, nimeona tayari nimekufundisha nguvu ya dhabihu, nimekufundisha na mambo ambayo ya kuelewa kuhusu dhabihu. Mpendwa, sijui kwa nini maisha yako isibadilike. So Mungu akubariki na Mungu akutende mema, maana time yangu imekwisha pale kwa station na aliviwa kwamba time yangu it is over. Lakini kabla sijamaliza ibada hii, nataka nikuchallenge tu nikwambie kwamba mpendwa, siku mingi umekataa kumtolea Mungu. Na licha kwamba umekataa kumtolea Mungu, hakuna kitu ambao umeongeza. Na si ujaribu mwaka huu sasa kumtolea Mungu, uone kama kuna kitu ambacho utakayebadilisha. Si ujaribu kumtolea Mungu. Hujaitoa dhabihu kwa Mungu tangu uokoke. Si ujaribu round hii sasa. Na sikuja kwambia tutoe maximum, unaweza enda tu utoe kanisa lako. Lakini ujue kwamba unamtolea Mungu. Solomoni alikuwa anaenda kwa madhabahu yalikuwa Gibeoni. Hapo ndipo ilikuwa madhabahu yake. Hayo ndio madhabahu alikuwa anajua iko na nguvu. Kwa hivyo na wewe kama hiyo madhabahu yako ndio unaona iko na nguvu, nenda hapo toa dhabihu yako. Maana la muhimu ni utoe dhabihu mahali kwa madhabahu iliyo sawa, madhabahu ambayo inafaa. Ukishatoa, hata si lazima by the way sisi kama mapasta tukuwekelee mkono, hata si lazima tukuombee. Nilikuwa naongea na mama mmoja jana, nikamwambia si lazima tukuombee wakati umetoa dhabihu. Hai hata siombangi mimi, ni shida hapo nikikemea mapepo, mapepo gani hapo? Na Mungu mwenyewe amesema I will intervene. So nina shida hapo nikikemea mapepo na Mungu ako hapo intervene. Sasa hiyo si ni ku waste time. Mimi ukitoa dhabihu sina haja ya kuomba, nikukwambia tu nenda upate kenye unataka na hiyo story imeisha hapo. Kuna siku nyingine unajua nilikuwa nafikiria ati ukitoa dhabihu unaombewa maombi mingi. Sasa mimi nikasanya vitu zangu zote kwa nyumba. By the way nikabaki nikilala chini. So nilipopeleka nikapeleka TV, viti, vitanda, nikapeleka. Nilipaki kwa nyumba na sufuria mbili na vikombe mbili na sahani mbili. Na wakati huo sikuwa nimeoa. So nilipopeleka kwa apostle, nilipofika hapo nikamwambia hizi vitu nimeleta hapa. Akaniuliza kwani umefungiwa nyumba? Nikamwambia wewe daddy fungua kwanza tuongee tukiwa ndani. Sasa mama naye ndio tulikuwa tunaweza choki na yeye kidogo. Nikamwambia mama, simama ufungue geti tuingie tuongee tukiwa ndani, mimi nikiendelea kunywa chai. Unajua mimi nilikuwa naingia mpaka kwa nyumba yake. Mimi naingia napika. Wacha nyinyi mnasemanga wanaume hamwezi pika. Mimi nilikuwa naingia kwa pastor napika. Mimi hata leo hii nikienda naingia kwake, naingia jikoni. Mimi siongoje yangi ati mama apike hapo aniletee. Hapo ni kwetu. Naingianga kama my spiritual dad. Naingianga mpaka ndani. Sasa nilipofikisha zile vitu nikafika nikampatia na nikamwambia mama, mimi nilileta hizi vitu niombewe. Ambia daddy akuja niombee. Sasa mimi nilikuwa najua daddy ataniombea, niwekelee mkono, animwagie anointing mingi. Najua daddy aliniambia aje? My son, kile unachotaka nenda upate. Na nakumbuka akaweka wimbo ingine ilikuwa inaitwa wimbo ingine ya Rose Muhando. Ni pepe, ni pepe. Sasa akaweka hiyo wimbo. I remember. Alipoweka hiyo wimbo nani asubuhi. Sasa mimi kwangu nilikuwa nangojea maombi mingi. Imagine hivyo ndivyo alifanya. Akaniambia tu, my son, God give you what you need. Mimi tukamalizana hivi. Mimi nikaingia jikoni, nikaenda nikasaidia mama kupika hapo chai. Maana ilikuwa asubuhi. Tukapika chai tukakunywa. Mimi nikafikiria dad atarudi kuniombea, hakuniombea. Sasa mimi nikaenda nikijua ataniombea, lakini vitu nimeacha huko. Do you know mimi hiyo time the following day ndio nilipata kazi Pembe Mill na ilikuwa imeshindikana. Hapo ndipo mimi niliachiliwa Pembe Mill. Niliresign mimi kuingia ministry. Sikufutwa, nilifutwa, niliresign.
Nikatoka hapo na ninaacha mshahara zaidi ya 37,000. Bwana asifiwe. Lakini ni nini ilifungua mlango huo? Nilimtolea Mungu dhabihu. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba unapotoa dhabihu si lazima uombewe maombi mingi, na sio kusaidia pastor, ni kwa faida yako na yule ambao unatolea. God bless you. Kwa hivyo challenge wewe mwenyewe, jiite kwa mkutano na uone kama inafaa umtolee Mungu. Na ukiona unamtolea Mungu kwa madhabahu ya Maximum, unaweza ukatumia namba hiyo ya 0746 10 61 63. 0746 10 61 63. Kwa wale ambao mko outside in Kenya, kwa sababu najua kuna wale watu ambao mnatumia WhatsApp, unaweza kwenda kwa via M-Pesa, what what what, Sendwave and hizo zote, uende kwa +254 07 17 35 85 79. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Basi nataka tuombe na tuweze kubarikiwa. Weka maji yako hapo kwa kikombe tunapoenda kuomba, na ninajua ya kwamba Mungu atakubariki. Unajua tunapomaliza ibada kunakuwa na hiyo hali ya kufanya miujiza kule kwa nyumba yako. Chukua hiyo maji. Shika hiyo maji yako basi tuombe. Uko hapo unaumwa, mgonjwa wa kila aina, kuna kitu ambacho unamwaminia Mungu. Najua kuna watu wengine mumeharibiwa sura mpaka wazee wakiwaona wanaonanga kama ni pepo iko hapo na kumbe ni mwanamke mrembo. Basi chukua hiyo maji nikuombee ili uoge nayo uso ukue na sura yako. Najua kuna wengine mliwekewa sura ya umbwa. Mwanaume akikuona hivi anaona kama ni umbwa iko kwa nyumba. Na wewe vile uko very beautiful, lakini akikuangalia anaona ni umbwa iko hapo. Mwingine anaona ni nyani iko hapo. Mwingine anaona ni panya. Hujaisikia hata mwanaume anasema wewe unakaa panya? Na ni ukweli. Yeye kwa macho yake anaona kabisa ni panya, lakini wewe ukiangalia unaona na vile niko mrembo. Uko mrembo, uliharibiwa. Sasa ninapokuambia chukua hii nikufanyie muujiza, usiassume na usidharau. Mungu anasema aje? Mkiniheshimu nitawaheshimu, mkinidharau nitawadharau. Kwa hivyo ninapokuambia nikufanyie muujiza, ukikubali nitakufanyia, ukikataa nitaachana naye. Amen. Basi naamini umeweka kule nyumbani. Nyosha mkono wako ukielekeza kwenye screen. Wale wa kutumia radio, shika radio yako. Wale mnatumia runinga, nyosha mikono yako ukielekeza kwa hiyo screen. Na wale mnatumia simu the same. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, muumba mbingu na dunia, nakuinua ni kwa ajili ya mpendwa huyu aliyepata neno lako siku ya leo. Nimefundisha neno lako vile ulivyokusudia Bwana. Naomba huyu aliyepata neno lako Bwana, natangaza nguvu na uwezo kwa jina la Yesu. Haya maji natangaza Bwana yakawe moto. Nguvu zako na uwezo wako ukashuke kwenye hii maji katika jina la Yesu. Baba, yeyote anayekunywa haya maji, chochote alicholishwa kwenye usingizi, chochote Bwana kilicho ndani ya mwili wake kisicho chako, natangaza king'olewe katika jina la Yesu. Bwana, wengine wakatapike katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza hiyo uwezo na mamlaka yako ikashuke kwa nyumba hii. Wale wanaosafiri, nguvu zako zikashuke. Baba, ninatangaza uwezo usio wa kawaida. Kuna wengi ambao wameshuhudia Bwana. Kuna wengine walikuwa wanatokwa na discharge kupitia maji wakapona. Wengine walikuwa na bleed hiyo kubleed kukaisha. Wengine Bwana walikuwa wamekataliwa, Bwana wakakubalika. Miujiza mingi imetendeka kupitia maji. Natangaza Bwana katika jina la Yesu, watakayetii masaa na majira kama haya, Baba, wakatendewa ishara na miujiza katika jina la Yesu. Bwana, asante maana kwa huyu mama, kwa huyu mzee, kwa huyu mtoto, kwa huyu kijana. Baba, katika jina la Yesu, kwa huyu mzee. Baba, kila ambao utakayotenda itakuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Nakuinua Bwana na kutukuza milele na milele. Naomba hata kwa ajili ya huyu bwana anayetoa sadaka zake, anayetoa dhabihu zake. Bwana, huyu anayesupport kazi hii, natangaza baraka na uwezo usio wa kawaida katika jina la Yesu. Naombea walio Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Bwana, nena na mioyo yao na uwainue kwa viwango isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Baba, walioharibiwa sura zao, natangaza wanapooga maji haya, Baba, sura zao zikarejee katika jina la Yesu. Waliokamatwa miguu zao, Baba, nyayo zao zikakamatwa, natangaza wanapooga na hii maji, Baba, hiyo mitego waliokamatwa nayo ifunjike katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana, hata uhimidiwe. Kwa jina la Yesu naomba na hata na kuamini. Amen. Kunywa hiyo maji. Na Bwana akubariki na Bwana akuinue. Wewe wale ambao unakataliwa, oga na hiyo maji. Wale ambao miguu inauma, oga na hiyo maji. Wale ambao ni wagonjwa, kunywa hiyo maji.
Sheria na masharti kutumika. So Mungu awabariki. Wale mnasikia kuna vitu zinatembea ndani kwa nyumba zenu na mkiangalia muzioni, chukua hiyo maji mwagilie hiyo nyumba yako, mop nazo. Basi unakuta kwamba maisha itabadilika. Kuna watu wengine nyumba zenu zimejaa na mapepo. Hiyo maji unaweka maji unachanganya na maji yako, unaogesha hiyo nyumba yako ama unaosha hiyo nyumba yako, unapiga deck. Halafu mambo inakuwa mzuri. God bless you. Wewe ni mchungaji, hiyo maji unaweza ukamwaga kwa madhabahu yako. Kama kuna nguvu za giza zinapigana na kanisa lako, unachukua hiyo maji unamwaga hapo. That is the anointing water. Na Bwana anabariki maisha ya mtu. So Mungu awabariki, Mungu awainue sana. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hizi na kipindi hiki, The Voice of Altar, mimi sina la ziada na waga nikisema Shalom, God bless you. We love you so much. Mungu awainue, awapeleke viwango vingine. Wale ambao wote mko partners kwa ajili ya hii runinga, Mungu awabariki. Wale ambao mmepartner kwa ajili ile radio iweze kuendelea kuwa one, God bless you so much, so much. Wale mnalipa wifi, Mungu awainue, Mungu awatende mema. Na wale ambao mnatamani hamna uwezo, Mungu awafungulie milango kwa ajili ya uwezo wake na neema yake iwe juu yenu. God bless you sana na sana sana sana. Kwa hivyo mimi ninawaaga nikisema Mungu awabariki, tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na awainue na awabariki. Shalom, shalom, shalom.